Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, Mheshimiwa Spika, hivi karibuni nchi jirani ya wenzetu imeingia makubaliano na nchi za Uingereza za kupeleka wataalamu wa afya vijana kwa ajili ya kufanya kazi kule. Majibu ya serikali ni mazuri, lakini matokeo yake hayaridhishi. Mheshimiwa Spika, ni lini hasa serikali itaona haja ya kuja na mikakati mbadala ya kuhakikisha inatumia balozi zetu tulizonazo katika nchi zaidi ya 25 na balozi ndogo kwenye nchi zaidi ya 15 kuhakikisha inaongeza mawanda ya vijana kupata ajira? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa akifanya juhudi kubwa sana za kuhakikisha anapanua mawanda ya mahusiano ya kimataifa kwa nchi yetu katika nchi za kimataifa. Lakini Mheshimiwa Spika, takwimu zinaonyesha kwamba vijana wachache sana wanapata nafasi za ajira kwenye nchi jirani. Basi serikali je, inalitambua hili, na kama inalitambua ni lini hasa itaanza kuchukua hatua ili kuhakikisha juhudi za Mheshimiwa Rais zinapata tija kwa ajira kwa vijana? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, mbunge wa viti maalumu kama ifuatavyo. Kwanza ninakubaliana na Mheshimiwa mbunge kwamba kuna haja ya serikali yetu kuongeza juhudi katika kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata fursa za ajira nje ya nchi. Na miongoni mwa mbinu hizo ni kuhakikisha kwamba tunaingia mikataba na nchi mbalimbali ili kuhakikisha kwamba fursa zilizoko huko zinapatikana. Mfano, hivi sasa tayari tumeshaingia mkataba na nchi ya Qatar, na ni mwezi uliopita tu ujumbe mkubwa wa Tanzania ulikwenda Doha mahsusi kwa ajili ya kufuatilia mkataba huo. Na katika makubaliano yao tayari nchi ya Qatar imekubali kufungua visa center hapa Tanzania maalumu kwa ajili ya vijana wa Tanzania kwenda kufanya kazi Qatar. Lakini pia tumeanza mazungumzo na nchi za Falme za Kiarabu na Oman na Saudi Arabia kwa ajili ya kuingia nao mkataba. Hii mikataba ni muhimu sana kwa sababu ndiyo inayotupa uhakika wa kupata hizo ajira. Swala la pili, Mheshimiwa Spika, ni kwamba serikali imeona kuna umuhimu mkubwa sana wa vijana wetu kupata ujuzi kabla ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi. Hivyo basi, kupitia TAESA ambao ni wakala maalum wa taasisi ya ajira hapa Tanzania, imeanzisha Kanzidata na ina portal maalum ili vijana waweze kujiandikisha mara zinapotokea fursa za ajira waweze kuajiriwa. Hivi sasa tayari portal hiyo ina vijana wanaofika 40,000. Na umuhimu wake ni kwamba hao vijana kabla ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi huwa wanapewa mafunzo maalum ili kuhakikisha kwamba wanapokwenda huko nje hawaharibu katika kazi ambazo wamepelekewa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri. Asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.